Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, nataka tujifunze leo ndoto hii, maana yake kibiblia na kiroho. Ndoto ya leo tunaenda kuangalia kwamba ukiota mzee au bibi kizee anakukimbiza au anakufuatilia kwa nyuma, au mtu yeyote anakufuatilia kwa nyuma ndotoni, ina maana gani? Mfano, upo unatembea ndotoni na unashangaa kuna mtu anakufuata kwa nyuma, ina maana gani? Ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 inasema hivi kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia hivi kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha kuwa nao tele. Lakini ukisoma kitabu cha Efeso 6:10 mpaka 20 anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Ndo pala akashauri tutumie silaha kuu tatu: wokovu, imani, lakini pia na neno la Mungu. Sasa nataka nikupe maana kibiblia na kibiblia lakini pia na kiroho. Unapoota ni bibi kizee anakufuatilia kwa nyuma, hii ina maana kwanza kabla ya kuangalia hiyo, unapoota tu ni mtu mzee, ni huduma ya ukuu, lakini pia ni mapenzi ya mama. Mzee tu au mtu aliyepata umri au mtu ni ishara ya huduma au watu au mapenzi au uwepo wa baraka maishani mwako, kwa sababu mtu amebeba baraka. Mtu anaweza bariki, lakini mtu anaweza laani. Kwa hiyo sasa ni ubebaji wa kitu ambacho kinaweza kibebe baraka au laana, ukimwona mtu tu au ukimwona bibi kizee. Sasa unapoona bibi kizee anakufuata au mtu anakufuata kwa nyuma, ina maana ni ishara ya uharibifu au ishara ya mtu mchawi au bibi mchawi anayefuatilia aharibu hatima ya maisha yako. Lakini kama unaona ni mtu au bibi kizee anakukimbiza, ina maana hiyo ni vita ya kiroho. Ina maana shetani amejipanga na jeshi lake ili kuanza kufuatilia kazi yako, biashara yako, mahusiano yako, ndoa yako, hatima yako na utajiri wako hapa duniani. Unachohitaji ni kutoruhusu kitu chochote, mtu yoyote aharibu maisha yako. Unachotakiwa ni kuomba, kwenda mlimani, kufunga ili giza na mipango ya shetani lazima lianguke, kwa sababu maandiko yamesema kwamba mtiini Mungu na mpinge shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo lazima chunguza maisha yako, maovu gani unatenda? Je, omba msamaha. Ni kitu gani ambacho hakifai kiondoe kwenye maisha yako, lakini mheshimu Mungu na kumshukuru kila wakati, na kupa uhakika atakusaidia. Lakini pia unapoota unafuatiliwa, ina maana kwamba kuna adui anataka ateketeze maisha yako, anataka kukuua, anataka kuleta magonjwa, anataka kuzuia mafanikio yako, anataka kuzuia baraka na vitu vizuri kukupata. Unapoota unakimbizwa au unashawishiwa kwenye ndoto au unashambuliwa kwenye ndoto, ina maana hizo ni connection za mtu ambaye yawezekana yupo kwenye maisha unamjua, yupo anakupiga vita ndotoni. Unachohitaji pale ni kuhakikisha kujua, je, yule mtu umemjua au haujamjua? Hata kama umemjua au haujamjua, lazima uwe makini na watu ambao wako karibu nayo, ambao wanajifanya marafiki lakini wanataka kuangamiza hatima ya maisha yako. Unachotakiwa ni kudisconnect kila nguvu za adui na shetani anazolenga kuharibu maisha yako. Unachotakiwa ni kuwa karibu na Mungu, kumtanguliza, lakini pia kuondoa watu wasio sahihi kwenye maisha yako ili maisha yako yazidi kufanikiwa. Lakini ukiona wewe ni mama, aidha ni mjamzito au ni mama tu, unaota kuna mama anakufuatilia au mbiba anakufuatilia, ina maana kuna watu umewaweka kwenye maisha ambao si sahihi. Kuna watu unawapa siri zako, lakini kumbe wanakugeuka, wanakuharibu, wanawaza kukusaliti. Lakini pia Kuna watu kwenye maisha umewaweka, kumbe ni wasaliti wanaofuatilia mguu wako ili usogezwe. Ndio maana maandiko yanakuambiaje? Mungu, usiuache mguu wangu usogezwe. Watu wanaonifuatia ili kutega nyavu waniangushe, Mungu wakatilie mbali. Kwa hiyo inachotakiwa kujua ni kwamba Mungu anaonyesha kwamba kwenye maisha yetu kuna watu wanaofuatilia kuchota nyayo zetu, wanaofuatilia kuiba hatima zetu, kutega nyavu mbele zetu. Unachotakiwa ni kusoma kitabu cha Kutoka 23:23 ambacho kinasema kwamba Mungu aandae utisho mbele zako. Mungu awe tayari kuweka utisho. Ukisoma kitabu cha Kutoka 23 kuanzia mstari wa 23 mpaka 28. Lakini pia kumwambia Mungu aagize malaika wake watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Myebusi, Mkanaani na Mhivi ili wote wakatiliwe mbali. Unapoota ndoto hii usichukulie poa. Usisubiri mpaka kwenda kanisani kuombewa au kumwambia mtumishi. Unachotakiwa, chukua hatua hapo hapo, haribu kila mipango ya giza, mshukuru Mungu kwa kukuonesha na anza kupambana kiroho ili adui aanguke kwa jina la Yesu Kristo. Hakikisha unafunga siku 3 masaa 12 kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Lakini pia soma maandiko haya matakatifu. Soma Zaburi ya 51, Zaburi ya 27, Zaburi ya 35, Zaburi ya 18, ya 91, Zaburi ya 23. Soma Mathayo 15:13, Isaya 54:17, Isaya 44:24 hadi 25, Hesabu 23:23 na mwisho Zaburi ya 118 mstari wa 17. Bonus, unaweza uongeze Isaya 54:17, usome Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 7 na mwisho kabisa Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24 na 25. Mimi nawapenda sana. Ukichukua hatua pale unapokuwa umeota ndoto, ndugu yangu, ndipo utakapofanikiwa. Mungu huongea na sisi kupitia ndoto au maono. Unapopuuza ndoto au maono, unapuuza sauti ya Mungu. Kwa hiyo kuangamia itakuwa ni rahisi sana. Lakini ukisikiliza sauti ya Mungu kweli na ukafata yale akuagizayo leo, ndipo utakapofanikiwa sana na kuwa nyota hapa duniani. Naitwa Apostle, nawapenda sana. Mungu anawapenda, ndio maana anakuonesha ndoto na maono. Usichukulie poa. Naitwa Apostle, I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.